Okay, basi tunaanza kitu kipya kabisa in the house, lakini hili ni tangazo la kampuni, tangazo la ofisi ili hapa. Welcome Foundation Family kama kawaida. Ni Baba Mirinda House of the Move, au sio? Ni DJ Manyasi A. Aha, hapo unasoma majina ma DJ na namba zao. DJ Dula, basi pale jipatie single movie season zote kali kabisa mtu wangu. Kuna Top G, Halidi Superboy, kuna John, wanamuita John Mapenzi kama kawaida. Basi join Foundation Family kwa ajili ya kujipatia vigongo bora kabisa. Leo tuna picha moja inaita Villa Girl, yaani msichana wa kijiji, bomba kinyama, au sio? You are so beautiful baby, ni Villa Girl. Basi tutakimbia sehemu ya kwanza kabisa, ni mkali hapa kama kawaida. Mimi nachanaga mawimbi tu kama da, kama ke, au sio? Basi niite DJM kama kawaida, mtaalamu nasababisha vitu, lakini nataka tu nikusisitizie kitu kimoja kwamba usipende picha zilizokuwa zimechakachuliwa, alafu unauziwa picha nyingi kwa shilingi 2000, utajua mwenyewe. Picha ambazo ni HD safi kabisa ambazo unafaa kuangalia nyumbani, kwenye familia, kwenye biashara. Fika Foundation Family, kitu HD hakijachakachuliwa. Unasubiri nini? Ni wewe tu, au sio? Mawasiliano kwa pale Jamhuri Car Wash moja, au sio? Mkabala kabisa na ofisi ya mtendaji. Ehe, basi hapo utakuwa umefika Foundation Family, ni Arusha moja, au sio? Sinoni daraja 2 hapa tunapatikana. Haya, kumekucha. Mambo porini porini hayo. Picha wanaita Villa Girl. Mwangalie msichana eh. Hongera jamani, hongera chifu wa kijiji. Hongera Phoenix wetu amefaulu. Ah, so amazing. I say.
现在又出了
Amefaulu kabisa tena vizuri. Sasa anakwenda mjini.
还拿奖学金啊！
Jamani, tunamsubiri lakini tupige picha kwa pamoja.
会点拳脚。
Basi kuna afisa mmoja ambaye wanamuita Afisa Main. Alikuwa amefika hapo, alikuwa anatoa shukurani sana kwa bibie. Ni kwenye kijiji fulani hivi ambacho anakiita The Phoenix Villa. Basi picha wanaita Villa Girl, au sio?
学费哎。
Na huyu hapa ndo Villa Girl mwenyewe. Ni binti ambaye yuko bomba kwelikweli, mdogo mdogo, mwepesi, au sio?
这开玩笑，大明星，
Amejituma kwelikweli. Ni mmoja baina ya watu wa kupewa shukrani ndani ya top 10 ya watu waliokuwa wanasoma kwenye chuo cha martial arts. Unaona? Anaitwa Xing. Ametua nyumbani. Sekunde za kuhesabu kabadilisha mavazi.
没遗传。
Na sasa anatoka kwa ajili ya kujumuika na main officer pamoja na wapambe waliokuwa wamekuja hapa. Basi walipokelewa vizuri kabisa, au sio?
小西呀，快过来！
Xing, sogea hapa.
好的呀，快点！哎呀，别闹了！哎呀，
Ilikuwa ni shangwe nderemo, patashika mtongo watu kuvaa magunia, hutakauamini. Safi kabisa. Hey. Basi wakapiga selfie.
安静点啊！
Zipo hizo mpaka kijijini siku hizi. Unacheza na masmati nini? Ha, binti apokee zawadi. This is Bride of Phoenix. I will put you on to exia. Si mchezo.
好了好了，开张了，1、2，
等一下，等一下。妈，我可万不要带这个矿橘子跟那个行李箱这个热水瓶去，这样很难开。
Hivyo ndio jinsi mtu anavyosafiri, anakwenda kijijini. Unacheki, anakwenda mjini kutokea kijijini. Basi kule atapokelewa na rafiki wa hapo, au sio? Anakwenda kujiunga na masomo yake ya huko ambayo basi ni katika shule fulani hivyo wanaita Guayo.
学校怎么可以不带些土产送人呢？让人家说咱们乡
Usilete vurugu, sawa? Kwamba unatoka nje kabisa na pale mjini sio tatizo. Basi unatakiwa ufike pale na mambo akaya yako vizuri.
送人的。哎
Boti inaondoka sasa,
呀，宝贝儿，快开船了！
harakisha wahi, usituangushe jamani, binti yetu tunakutegemea sana kwenye maisha sasa hivi ya kizazi hiki hapa cha Lucifer. Sawa, si mchezo. Mama, baba, utulie bwana, hakuna shaka.
凡事
Kiro safi.
和为贵啊！
Amani ndio kitu cha msingi, ndio jambo kubwa la msingi. Mama, baba, Gizegzi, ukumbuke kuwasiliana pamoja na basi mama pamoja na baba, nitawashangaza kweli kweli.
Nitawafanya mjivunie kuwa pamoja nami. Goodbye. Hivi ndivyo alivyokuwa akiondoka bibie. Basi akachukuliwa na boti akafika uwanja wa ndege, basi akatua katika moja ya mji mkubwa kabisa huko China. Unacheki? Ametokea kijijini kweli kweli. Hivyo hivyo jinsi alivyo mzee, mimi nashindwa kuelewa. Sasa kuna mtu alikuwa amewekwa kwa ajili ya kumpokea. Unacheki mambo haya? Yuko hapa. Say. Sasa mwenyeji wake aje kumpokea. Sijui kwamba binti hakuja na simu kumpa taarifa au vipi. Ni jambo ambalo kidogo la kushangaza kweli kweli. Hii lazima itakuwa Legnary Gua Yu. Kweli kabisa nafurahi kabisa kusoma hapa. Mingzi ya hiyo. Kweli unaweza kufanikisha haya mambo. Oya! Basi ilikuwa ni utangulizi wa picha yetu safi kabisa. Hii picha ina bonge la mahensa wa kufa mtu, madem bomba, au sio? Story safi, action ya kufa mtu, wewe tu. Basi haya ni matukio ambayo tutakutana nao katika picha, au sio? Si mchezo. Picha na action pia ya kufa mtu ya ukweli. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya picha yetu nzuri kabisa ambao wanaita nini? Wanaita The Villa Girl, msichana wa kijiji. Si mchezo. Basi kwa pamoja sana wakali wetu wa kutokea huko sehemu za Dodoma ni Isfabu Studio pamoja na Jobana. Isfabu yeye anapatikana huko katika mtaa ule basi wa maabara pale, au sio? Ni Dodoma moja, alafu na mwingine Jobana anapatikana mtaa wa Makulu pale. Big up sana. Basi movie zetu zote za Foundation Family ni kwamba zinauzwa moja kwa moja katika sehemu hizo hapo. Hey! Ushamchukua dem bomba kabisa kutoka kijijini mtu wangu, ukamleta mjini, eh? Bomba alafu mshamba mshamba nini ukaja ukampiga na mapigo mjini mjini. We, achaga madem zetu huko amechakachuliwa mtu wangu. Hata avaeje anaonekana ni ule ule, utamwona tu anapendeza tu, anapendeza tu. Wapi? Chukua kademu ambako kajachakachuliwa kwa kijijini mzee mkubwa. Eh? Kako bomba bomba tu alafu kalete hapa mjini mtu wangu ukapige pamba katokelezee mchicha mchicha. Alafu ukapiga makarafu yetu ya huko siku. Si mchezo.
妈哎！
Jamani, ni farasi. Binti ni mshamba kweli kweli. Hii gari ya ukweli anaita eti ni farasi. Akatoka dem moja bomba kinyama. Unacheki amevaa bonge la kimini. Akamcheki kumwangalia kuanzia juu mpaka chini. Binti naye ana madharau. Na akamkata jicho akamwambia ni aje, akakunja kwanza sura akaona ni vipi. Unataka kula machungwa nini? Unakula chungwa?
没事吧你？
Dada akasema hivi kweli uko salama eh? Jamani watoto huko ni wazuri.
既来之则安之。
Amebadilisha tu mawazo yake. Kwa sababu tu eti mimi sio mtu wa kawaida jinsi ninavyoonekana, anaonekana kama vile mshamba mshamba fulani hivi, sio natokea wapi huko kambia chupa. Eh? Mimi sijui kwamba natokea, sijui wanaona kwamba mimi mnama. Vipi mbonaji kunipokea? Labda nitembee tembee. Maana naona mbeba tu mzigo, mbeba mpaka thermos ya uji, si mchezo. Sasa huko inaonyesha hakuna waizi. Angeshaibiwa huyu. Yuko chuga, angeshaibiwa. Sasa kuna vijana wanasoma katika shule hii ambayo inaitwa Guan Legendary School.
缩头一
Hawa vijana hesabu yao ni wengi kabisa kama jinsi unavyoona wanapiga uniform. Wanajiita the Elite Council Group. Sawa.
可不可以什么？
Leo wanataka kufanya surprise ya chali fulani hivi. Kumbe uchali maskini wa Mungu, yeye ndiye alikuwa anatakiwa kumpokea yule ndugu yake kule ule kutoka kijijini. Lakini kumbe sasa amekabiliwa. Naye anataka kujiunga katika grupu hili hapa. Lakini ukitakiwa kujiunga katika hili group la Elite Council, lazima upate supu moja safi, la sivyo juisi ya ukweli ambayo imechanganywa na vitu vifuatavyo. Sawa? Imechanganywa mayai, makabichi, nyanya, nyama, maini, utumbo, nini, au sio? Na vitu vingine vibichi vibichi, alafu vimesagwa vikawekwa humu ndani. Parachichi, sijui nini, donati, maembe, kila kitu. Alafu imewekewa na mayai. Alafu pia unachanganyiwa na yai visa moja ilionekana kwamba una roho ngumu kiasi gani. Unaona eh? Sasa hiyo unatakiwa unywe. Huwezi kujiunga hapa kiaina aina tu. Ukinywa hiyo basi inaitwa nourishment soup. Unaona eh? Ile nourishment soup, ile nourishment soup. Amechomoka. Hiyo yeye atumii. Huyo hapa amekacha. Wanae, jamani, Rui, usikimbie. Akaona kumbe anaye shida ndio maana. Alafu ndo ndugu yake wa kumpokea hapa. Haya. I say, sasa kumekucha. Bwana. Anafaa sasa. Umesikia ametoka kwenye chuo cha martial arts yuko anapiga.
帮我们办事啊！
Wewe kwa nini unavamia watu namna hii? Sio biashara yako. Akaambia kumbe hii shule ni shule ya washenzi.
你这么高档的学校也会
Yaani mtu ambaye alikuwa anamtegemea kuja kunipokea, sasa inakuwa hivi.
我投降，
Ruixi, mimi nimetokea naye katokea huku kwetu.
鬼要拐架！
Sasa hebu acha bwana kutuweka sijui nini. Mshambulieni huyu, hawamjui. Toka hapa. Nataka kuleta mambo ya kiananga hapa. Kwani una act hivi?
投降，敢动他，先进
Akaambia mshikaji anatoka kijijini kwetu. Kwa nini mnamfanyia mambo ya ajabu? Sasa hawaelewani Kiswahili. Akaambia lazima atakuwa ni superwoman.
不是，
Kisi.
不用怕，有我在。
Wewe tulia, usijali. Maana msela akakimbia akakuta hawaji. Kumbe amezuiliwa hapo alafu hajui kinachoendelea hapa.
哎，你不要帮我惹毛！
Usifanye si tuwe nasi kitu. Sasa hiyo ndo ndugu yake aliona kabisa. Mungu wangu we. Sasa huyo jamaa aliyegongwa na kupelekwa hospitalini. Jamani sasa, yani jinsi ya kumuelesha imeshakuwa ni ngumu. Basi usafiri wa ambulance ukachukuliwa haraka sana mtu. Mama mama mama. Kweli hapa nitakuwa nimeharibu kabisa, kila kitu kimeharibika. Hey, Roixi, ona watu wagumu wagumu kutoka kijijini. Kumbe binti ametokaga kwenye chuo cha martial arts huko kwenye kijiji fulani ambacho anakiita the Phoenix Villa. Ameingia mjini kuja kusoma masomo yake ya kawaida.
没这么严重啊。
Sio serious sana wala hajaumia.
是谁打人的？
Nani anaivamia watu hapa kipuuzi? Anawafinya watu mbaya. Huyo askari mwenyewe jinsi alivyokuwa amekuja kiaina, anasema ndio mimi nahusika na action yangu yote hiyo, hakuna shaka. Binti akabanwa. Unaona? Anasema yeye majukumu yake yote atayabeba. Sawa? Hakuna shaka. Lakini kwenye ile group wako vijana wengine kama watatu hivi ambao katika ile council, au sio, Elite Council Group. Wamesikia mwenzao kafinywa, kachapwa nini. Mademu wanawashabikiaga mbaya, lakini hawana story na mademu. Watembea kibabe, afya mbovu, nywele wametengeneza nini ni aje, wanajidai bonge la masharo.
他明明就是
Aiseme in general, kuna mtu fulani hivi nini ni aje, yani wewe acha tu kwanza, karibu sana katika seremoni yetu.
议会的传统都在挑战。
Kuna new member sijui nini na nini.
不知道。
Yani kuna wanachama wapya wanataka kujiunga kwenye ile group ambalo linaitwa the Elite Council Group. Unacheki?
对，太
Elite Council Group.
都可以打断我们的迎新吗？对方好像是会功夫的。执行队长不会功夫吗？可是
Inamaanisha nyinyi hamjui kung fu, mnapigwa pigwa namna hii. Eh? Nani wanawapiga namna hii? Wote walikuwa wanafikiri kwamba yule ni mwanamke, ni mwanaume, kumbe ni mwanamke. Akaambia anapiga random house kick. Wakajiuliza swali, mtu anayepiga random house kick ni yupi? Huyu binti alishakuwa ashatoka kule. Sasa ndio yuko na msela wake kasha, huyo msela kamsaidia, wanaenda nyumbani. Wamepoteza muda kiasi fulani kwa sababu ilikuwa ni mambo ya polisi ya kupiga piga watu, si mambo ya walinzi. Ina maana kwamba hii safari yote imeshafika hapa. Roixi jamani. Binti alizama ndani. Unacheki mambo haya.
哎，等我一下。
Jamani hebu nisubirie basi jamani, mbona unaniacha? Sasa nikusubiri wakati tumeshafika.
是我住的地，
Hapa ndo mahali mimi nakoishi.
托我先帮你租了间房，不过打了
Wewe ndo mtu ambaye mamako alisema kwamba nikutafutie chumba na wewe ukae kwenye chumba chako, lakini sasa hivyo jinsi umeharibu wa wajomba hapa mjini, wapi nitapatia chumba ili upo?
东西啊，你都开了，
Mimi nafikiri kwamba kuna hata haja ya kupaki vitu kusogeza huko sasa, sijui kwamba inakuwaje.
光宇了。
Wewe umeharibu kweli. Unajua wale ni washenzi, wanajiita Elite Council Group. Ndio na mimi nilikuwa naomba nafasi ili nipate heshima, lakini sasa hawa wanazunguka huko kote huku.
小东
Dokta anaulizwa vipi? Akaambia jamaa amechapwa.
怕会有脑震荡。
Amechapwa inaonyesha kapigwa na chuma. Chuma sio chuma, ile ni teke. Sawa, alipigwa teke ya ukweli, ujue yule mwanamke ni shida. Sawa.
院长，是是是，你就是木牛兵。
Wewe ndo unaitwa Mulimi? Anasema ndio.
Sasa Mulimin,
你们几个
Lazima nyinyi mmetokea kwenye group la Elite Council, si ndio maana yake? Akamwambia sasa mjomba, Elite Council itachukua jukumu la kila kitu, manake sisi tumefinywa.
对，
我只希望我儿子没事就好了。
Akaambia ndio, hata mimi inaniuma sana kwa sababu kitendo alichokumfanyia mwanangu na wewe
遭受这种有暴力，
hivyo unaweza ruhusu kitendo cha unyama kama hiki kikatokea kwa mwanafunzi mwenzako?
他现在是我们学
Akaambia huyo mshenzi huyo ni noma.
系的学生，哎，兄弟，
Inaonyesha inasemekana kwamba amesomea kwenye National Wushu Champion, alafu alikuwaga watatu.
你这一定，哼，这个女的根本就是个流氓，怎么正常的学生？
Ni hatari kwelikweli. Inaonyesha kwamba alipitia mafunzo fulani. Ni mwanamke.
那个家伙是个女的。
Kumbe ni mwanamke upimbi. Anaambia ndio wa kike. Ametoka kwenye chuo fulani cha martial arts huko Wushu. Akakumbuka hiyo teke. Hiyo teke ilikuwa ni ya kufa mtu. Yeye alifikiri kwamba eti ni mwanaume, alikuwa amevaa tu kimartial arts, lakini hapana. Mara sasa kaingia mtu mmoja mvali, mvali ni kinyago linatisha.
叫什么？
Wewe unapiga kelele ni mimi.
美容都吓死
Mindro jamani, umeniogopesha.
你还好意思说？
Bado tunasema hivyo. Watu wa Elite Union wako huko kila mahali, wanazunguka kila sehemu.
好有这门面
Sasa nashindwa kufahamu kwa nini sivae mask.
就有气。哎，林瑞喜，
Sasa wewe Rongxi,
哎，你说你好不容易挤进了精英会吧？
mimi kafikiri kwamba ni tayari kabisa umeshaingia ndani ya Elite. Sasa inasemekana kwamba umempokea binti mmoja mpaka dakika ya mwisho umewafinya watu. Sasa sijui kwamba itakuwaje, kwanza utajiteteaje kwa sababu hii mambo.
餐内
Wewe akili kweli imekufa wewe.
竟然会连累到我哎！
Nimejificha ili na mimi sije kuchanganywa kwamba mimi na mimi napenda na kuja kuja hapa sijui nini na nini.
是被开除的话，你房间里那盏台灯能不能？
Sasa unaweza kutimuliwa pale hata shuleni kwa sababu unashindwa kuwaheshimu wale watu, ni hatari. Kweli wewe. Mara binti ndio anatoka, alikuwa ametoka kuugauga huko juu. Inaonyesha leo una mgeni.
不打扰了，我回房了。
Samahani sana kwa kuwaboa. Lakini hebu subiri.
你，我叫米小溪，这是另外一个室友吧？
Naitwa Ming Xiaoxi. Sawa.
请多多指教。
Basi nimekuja hapa, niko kwenye chumba cha jirani hapa, hebu tafadhali tuangaliane.
把精英会
Wewe ndio mwanamke ambaye ulikuwa umewapiga watu. Umempiga execute captain. Mpaka akafloat akakata moto. Ndio huyo. Akaambia ndo mwenyewe. Hapana, sasa mimi nikiishi hapa kwenye hiki chumba sijui itakuwaje.
同乡，
Huyu ndio mtu anatoka huko kijijini. Vipi, unachogopa ni kitu gani? Si umeona?
反应没？
Wewe si unaona reaction yake na jinsi alivyovaa ni wa kijijini?
就是我们吗？
Kwa hiyo huyu ni mwenzetu kwenye chumba chetu, sio? Mungu wangu we.
我怎么这么？
Aisemi nitakuwa na bahati mbaya kweli. Si.
林瑞喜，你那盏台灯记得送给
Lin Rongxi. Basi huyu binti hata jamaa mwenyewe akaonekana kwamba amechoka kwa sababu binti anaweza kuleta shida. Kitendo kuingia mjini tu na kufinya watu. Ya anapiga kelele kweli kweli.
可是背负着整个凤凰村的，不能让我跟你爸失望啊！
Wewe utakwenda kusoma Guayu. Yaani angalia usije kutuangusha mimi pamoja na babako. Mama najua nitajitahidi sana tu.
我。的，
长河，女儿打来，
Chahi, your daughter kapiga simu hapa, yani binti yake.
险恶，让他多加小心。
Muangalie tu yuko mbali kwa sasa hivi, ruka milima na mabonde, mwambie akae makini, asijichanganye changanye. Wexi, umesikia babako anavyosema eh? Uko mbali na nyumbani. Milima na mabonde uko mbali.
在光宇念书，
Nitafanya kazi, nitasoma sana Guayu.
啊，
Basi itakuwa vizuri kweli kweli.
那就放心了。
Basi kwa sasa hivi mimi sina wasiwasi.
对的啊，没事，不要
Haya, kata simu kwa sababu simu ni gharama eh. Wewe mbona umekata simu hatujaongea naye tena eh?
吃你们的。
Basi hakuna shaka. Hapo nyumbani kwao wanaishi wengi. Nafikiri kwamba wanamiliki kitu kama mgahawa fulani hivi.
我在光宇念书，
Kweli natakiwa nisome hapo Guayu kwa makini. Sasa nimeshaingia huku na nuksi, nimepiga watu. Yaani kijiji chote kinanitegemea mimi. Alikumbuka jinsi alivyokuwa mpewa zawadi nini kila kitu. Wanakijiji wote, wananchi wote pale, basi wanamtegemea kwa kila kitu yani. Alafu leo awe mtukutu wa kupiga piga watu watimuliwe. Huku kwenyewe ni mbali. Kwa ajili ya kijiji changu cha Phoenix,
为了我自己，
kwa ajili ya mini officers na mimi mwenyewe. Basi mimi sitaondoka Guayu Hakika lazima nipate diploma yangu kwa ajili ya kujifunza au kuendelea zaidi na masomo yangu ya chuo.
过了一整天了，
Sasa binti na maana amekuja kutafuta diploma hapa.
平常的作风吧？
Hasa wakati wale mashara wako huku, unaona eh?
怎么到现在都没有动作？还有一篇说打得好，你们难道都看不见吗？
是打得蛮好的。
Huyo binti anapiga bwana cha kutulaumu bwana bro.
正经的呢，你们别和我说些有的没的。
Wewe si uliendaga mpaka gym? Kila siku asubuhi mnaenda gym. Au mnaenda gym za kisharo nini?
闭嘴！
Mnapigwa na mwanamke? Eh?
小时候学过跆拳
Wewe lakini wewe ukusoma taekwondo. Wewe binti umesikia amesoma taekwondo, anapiga martial arts, yang kibadachi, yang kata, mastaili yote hayo.
阿斌，
Kwamba huyu binti sio manispaa hii, huyu binti ni wa kijijini huko.
应该让他退学。
Kaambia basi hakuna shida. Kwa nini huyu binti asifukuzwe shule?
走了。
Akaambia sasa wewe si wewe au sio sisi tunamfukuza shule. Principal ndiye anaweza kumfukuza shule huyu, lakini sio mtu mwingine. Wewe haonani.
这女的不是我们让她
Yaani msichana
有差吗？
anatupiga. Unapigwa na msichana? Akaambia kuna tofauti. Tofauti gani? Tofauti kubwa sana. Sasa kama tofauti kubwa, huyu akataka mfahamu huyo msichana. Sasa kwenye pitapita anaangalia msichana wa kijijini ni yupi. Huyu binti kwa wakati wa kula alichukua chakula ya kutosha sana tena kubwa. Amepakua kwa sababu ni wa kijijini, watu wanamuhama kwa sababu wamesikia kwamba huyu binti anapiga mbaya. Amepakua hiyo pleti ya ugali sijui ubwabwa, alafu ameweka kuku wa kutosha sijui nini, ameweka na majimbi, parachichi zote nini ameweka pale.
要知
Sasa kwa nini ale peke yake?
还有一个人，
Kuna mtu mmoja tu kwa hapa hajanikimbia. Watu wanamkimbia binti kwa sababu ni mbabe, yasemekana anapiga kama Jet Li. Unaona mambo hayo? Sasa binti na viatu vyake vya kijijini, mshamba mshamba huyu Villa Girl akasogea karibu kabisa. Unaona? Anasogea zake. Sasa kuna mdada mmoja anaangalia akamwambia sijui kwamba itakuwaje. Huyu mdada akaona mawazo yake akaenda mbali kwamba labda akija hapa ikiwa hivi itakuwaje. Alikuwa anawaza kwanza Elite Union laki huyu ni mmoja wapo wale Elite, na ni leo hata huyu mimi namfanyia unyama tu.
请
Weka yale madikodiko alikuwa mpakua pale. Alafu akakunja sura kama mwanaume. Alafu aliinua hiyo meza hapo. Bwana. Chalia kajaribu. Zikachezwa kwanza game, au sio? Wewe, sai. Si mchezo. Unafahamu zile game za Mask of Zorro? Da. Hiyo Mask of Zorro hiyo picha naitafuta sana HD. Da. Sio kwanza nitaipatia wapi? Ya mkale unamuita Antonio Banderas, wanaita The Mask of Zorro. Si mchezo. Sasa jamani, binti anataka kuzoea zoea buku na shilingi 2. Nataka nitatoboa huko wewe. Takalia hii kitu wewe. Oho. Basi ilikuwa ni mawazo tu kwamba inaendelea akija hapo itakuwa hivyo, hata kwenda hajaenda. Sasa hivi ndivyo yuko hapa, tayari alikuwa ameshafika. Sasa huyo akamkazia sura binti akatabasamu.
你好，叫米小，是大一的新生，
Naitwa Ming Xiangxing, mimi am new freshman, yani ni mgeni hapa.
可
Basi tunaweza kula wote kwa pamoja hapa.
随便。
Vyovyote vile itakavyokuwa mna shida.
酷
Kwa hiyo so you are so cool. Wewe you are so cool. Hey, you are so cool.
的，
Manake nimefurahi kwa sababu mimi ni mwanamichezo na reaction na hivi hivi nini na nini. Nimefurahi kwa sababu ndio wa pekee tu, kwamba mimi sio mtu mbaya kabisa kwenye hii shule.
不错哎，没见到我就跑。
Mimi sio mbaya. Sawa, watu wananikimbia baada ya kuona action yangu ya kwanza, lakini sikudhani kwamba itakuwa vile. Asante kwa sababu ndio wa pekee tu umebaki hapa. Binti sound mingi, au sio? Hakuna shaka kabisa. No, no, no,
酷哥，
Anamuita cool guy.
你不觉得这学校很有问题吗？
Hivyo ufikiri kwamba kuna tatizo au fulani nini kwenye hii shule?
是有点问题。
Akaambia kuna tatizo. Tatizo gani? Mungu wangu. Mimi ni mtu mzuri. Wewe na wewe kweli mtu mzuri. Hebu niambie. Una miaka mingapi? Miaka 4.
那你知道基金会吗？
Unafahamu Elite Union?
Akaambia tena vizuri kabisa, iko kikosi na kifahamu hapa shuleni.
有问题对
Hivyo watu ni problematic ya watu wa matatizo.
对吧？
Sio kwamba wanahitaji kufundishwa somo. Hawa watu wale.
对吧？我这
Safi shajua kwamba wewe sio mmoja wapo bwana, mimi nafikiria hivyo. Sasa acha basi nikwambie kitu. Jana katika jina la haki nilimchapa mmoja nikamfundisha somo, nilimpiga zile nako zile zinaitwa Yankee Badach.
用一个回旋一顿。师
Unaona eh? Onyesha ile tukio jinsi mambo yalivyokuwa, si mchezo. Sasa hata huyu aliyempa historia hapo ni mmoja hapo. Sema alimzima mtu.
兄，
Kulingana na hivyo, wewe si mkubwa wao.
你尊姓大名？怎么了？
Hujanipatia hata jina kwamba unaitwa nani? Tatizo lako ni nini kwani hapo?
你怎么了？
Huyu naye alifinywa, alichapwa chapwa huko. Siku ile alifinywa, akaambia kaka kaa chini kaa. Se, hawa watapata shida na binti wa kijini. Ngoja nikunyoshe nyoshe. Na ufanyia massage, kila kitu kinakaa kiko sawa. Wewe unachogopa ni kitu gani? Sasa dada anamtekenya mtoto ni mlaini, anashangaa. Jamaa wa kiume ni mlaini laini. Kashika huo mkono, chalia ametulia tu. Mbona demu ana mkono umekomaa hivi?
我觉
Ye msela mwenyewe mkono ndio mlaini, utafikiri ni wa demu. Demu anamnyosha mkono, chalia anajisikia raha kweli kweli, alafu hawa vijana hapa ni mpenda penda mbaya. Oh jamani.
对了啦，这里统治人嘛，
Ni shida jamani. Ah, tulia hivyo hivyo. Si mchezo.
有点。
他穿的这是什么？
Usicheze mbali na kazi za Foundation Family, kuwa karibu sana kwa ajili ya kuwa up to date. Baada ya story ndefu kabisa za kipande chetu cha kwanza kabisa, hasa kulingana na picha hii ambayo wanaita The Villa Girl, basi mimi hapa sina la ziada katika sehemu ya kwanza. Hii picha unaweza kuangalia wewe na familia yako, basi watoto wako wote, basi mkacheka mkafurahi sana. Hii ni maalum kama fans wangu wote, au sio? Basi tu ili tukusukuma gurudumu na hatimaye moja kwa moja kuendelea kuvuta siku za Mwenyezi Mungu mbele, au sio? Utafanyaje kitu kingine? Hakuna jipya kwenye dunia hii. Balaa balaa, au sio? Yaani sasa hivi baada ya kazi unakaa unacheki movie, basi unapita hivi, au sio? Siku inapita. Ukitafuta makubwa mimi sijui. Twende namba 2.
还在雨里，